Hola.
Naam, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa nisikucheleweshe tu, moja kwa moja twende kwenye lengo halisia. Ni kwamba leo tutaangazia mchezo mkali kati ya Azam FC dhidi ya Geita Gold. Mchezo huu ni mchezo mkali kwa maana kwamba Azam wanahitaji pointi 3 kwa kuwa mfululizo wa Azam katika ligi kuu amekuwa akicheza mchezo kwa kusuasua sana, kwani Azam mpaka sasa hivi amecheza michezo minne huku akiwa na pointi 4 pekee, ambapo ameshinda mchezo mmoja na akitoa draw mchezo mmoja, lakini pia akifungwa na Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo amefungwa michezo miwili akitoa draw moja akishinda mchezo mmoja. Sasa akicheza na Geita Gold Mine, naye Geita yeye amecheza michezo minne huku akifungwa michezo mitatu, akifungwa michezo miwili akitoa draw michezo miwili, ambapo sasa Geita anashikilia nafasi ya 13 katika ligi kuu, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League, lakini Azam FC na yeye akishikilia nafasi ya 11. Kwa hivyo Azam kama ataweza kushinda leo mchezo huu atakuwa na pointi 7, ambapo ataenda moja kwa moja nafasi ya 7. Mchezo mkali sana huu, kwa hiyo kama nilivyoweza kukwambia, kwa sababu timu zote mbili zinahitaji ushindi wa namna yoyote ile. Sasa tunakwenda kutizama mechi 5 za Azam FC zilizopita na mechi 5 za Geita Gold Mine na kuiangalia Azam na Geita Gold Mine katika head to head wao hawajawahi kukutana. Kwa maana yake hii ndio mechi yao ya kwanza kati ya Azam na Geita Gold Mine. Katika mechi 5 zilizopita za Azam, yeye ameshinda mechi moja tu Azam FC akitoa draw moja akipoteza michezo mitatu, huku Geita Gold Mine yeye akitoa draw michezo miwili akipoteza michezo mitatu. Kama awali nilivyoweza kukwambia, michezo ya Azam ni kama ifuatavyo. Azam aliweza kucheza na Yanga, ameweza kupoteza bao 2-0, mchezo ambao umechezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia alicheza na Pyramid pale nchini Misri, aliweza kupoteza mchezo mmoja, aliweza kupoteza bao 1-0. Lakini alicheza na Namungo kwenye ligi aliweza kushinda bao 1-0. Akacheza pia na Pyramid aliweza kudraw bao 0-0. Lakini alicheza na Polisi Tanzania, Azam aliweza kupoteza bao 2-1. Hiyo ndio michezo mitano ya Azam FC aliyoweza kushinda. Ameshinda mchezo mmoja dhidi ya Namungo, lakini pia ameweza kupoteza michezo mitatu akitoa draw mchezo mmoja. Katika michezo hiyo pia alicheza kombe la shirikisho CAF Confederation Cup ambapo alicheza na Pyramid, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 16 mwezi wa 10, ambapo katika uwanja wa Azam Complex ambapo aliweza kutoka draw ya kutokufungana. Mchezo wa pili alicheza tarehe 23 mwezi wa 10 katika jiji la Misri, Cairo pale Misri, ambapo aliweza kupoteza mchezo huu kwa bao 1-0, hivyo kutupwa nje ya mashindano hayo ya kombe la CAF Confederation Cup. Lakini katika ligi amecheza na Yanga, alifungwa bao 2-0, akacheza pia na Namungo aliweza kushinda bao 1-0, akacheza na Polisi Tanzania ambapo aliweza kufunga aliweza kufungwa goli 2-1. Hiyo ndio michezo ya Azam ya mechi 5 zilizopita, mechi zake zote jumla. Tutakwenda katika Geita Gold Mine. Geita wao waliweza kucheza michezo mitano na ambapo katika michezo mitano amefungwa michezo mitatu, ametoa draw michezo miwili, lakini pia akiweza kutoa draw michezo miwili. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Geita Gold Mine alicheza na Mbeya City, alitoka draw ya 1-1. Geita Gold Mine alicheza na Mtibwa Sugar, alitoka draw ya 1-1. Lakini alicheza na Dar es Salaam Young Africa, alipoteza mchezo huu kwa bao 1-0. Akacheza na Namungo, akapoteza mchezo huu kwa bao 2-0. Lakini mechi hiyo ya mwisho alicheza na Mbeya City ambapo aliweza kupoteza bao 1-0. Hiyo ndo michezo mitano ya Geita Gold Mine ambapo aliweza kupoteza michezo mitatu akidraw michezo miwili. Kwa hivyo hajaweza kushinda mchezo hata mmoja. Huyo ndo Geita Gold Mine katika michezo yake mitano. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani kwamba Geita Gold Mine anahitaji ushindi wa hali yoyote ile ili aweze kujiweka sehemu salama katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa sasa Geita Gold Mine yeye anashika nafasi ya 13 huku Azam akishikilia nafasi ya 11. Pamoja na michezo hiyo kutakuwa na michezo mingine pia, ambapo leo kutakuwa na michezo miwili tu. Dar es Salaam Young Africa akicheza na Ruvu Shooting, lakini Azam yeye akicheza na Geita Gold Mine. Kesho kutakuwa na michezo mingine. Michezo hiyo itakuwa kati ya Coastal Union ambapo atacheza na Tanzania Prisons majira ya saa 8 kamili, lakini kutakuwa na mchezo kati ya Biashara ya Mara ambapo atacheza na Mbeya City Mchezo utakuwa saa 10 kamili. Biashara yeye atacheza mchezo huo na Mbeya City kwa atakuwa nyumbani kwake ugenini, nyumbani Mara. Simba atacheza mchezo naye na Namungo ambapo mchezo huo utachezwa majira saa 1 kamili za usiku Afrika ya Mashariki. Kwa kesho kutakuwa na michezo mitatu, maana kwamba timu sita zitacheza kesho viwanja mbalimbali vya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na sasa ni kuona namna gani timu hizo zitaweza kucheza, lakini baadaye mwezi huu kutakuwa na kupisha ratiba ya FIFA, kalenda ya FIFA, kwa maana kwamba timu kuqualify World Cup ambao Tanzania itacheza mchezo na Congo DRC katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia itacheza mchezo mwingine dhidi ya Madagascar nchini Madagascar, ambapo mchezo wa kwanza Madagascar Tanzania iliweza kushinda hapa hapa nyumbani bao 3-2, lakini mchezo wa kwanza dhidi ya Congo waliweza kutoka bao 2-2, kwa maana yake waliweza kutoka draw. Kwa hivyo lazimika kuweza kushinda. Kwa wachezaji watapisha, watatoka katika vilabu vyao na kwenda moja kwa moja katika kombe kwa timu ya taifa kufuzu kombe la dunia 2022 pale nchini Qatar. Hiyo ndio michezo ambayo nimeweza kukuambia michezo ya leo, ambapo michezo hiyo kama nilivyokuambia, kama nilivyoweza kukuambia kwamba Yanga atacheza na Ruvu Shooting na Azam FC atacheza na Geita Gold Mine. Ni michezo ambapo mchezo wa Azam utakuwa saa 2 kamili za usiku na mchezo wa Yanga utakuwa saa 12 na dakika 15. Mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa ni kusubiri kuona nani atashinda, lakini kesho nimeshakwambia michezo ya kesho ambayo itaweza kuchezwa. Hiyo michezo ya kesho ambayo itaweza kuchezwa. Kwa hiyo ni kuona nani sasa nani ataweza akashinda. Kesho itakuwa siku ya Jumatano. Leo Jumanne, kwa kesho itakuwa siku ya Jumatano. Mchezo hiyo itachezwa na Alhamisi. Si tuangalie Alhamisi hapa katika ratiba, kutakuwa na michezo gani pia ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu inakimbia ili kusudi kupisha kalenda ya FIFA, lakini Alhamisi hatutakuwa na mchezo wowote hapa katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo ndio michezo ambayo itachezwa leo, kusubiri kuona nini kitatokea. Simba yeye yuko dimbani kesho kuhakikisha kwamba wanamenyana, wao wanamenyana na wao watakuwa uwanjani Simba kesho wakiwa wanamenyana na Namungo. Utakuwa ni mchezo mkali huu, mchezo wa kukatana shoka. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukuhabarisha wewe habari za michezo, habari za siasa, habari za teknolojia na habari zinginezo zote nyingi tunakuletea moja kwa moja hapa katika channel yako bora. Sasa ili uweze kupata habari hizo, tafadhali usubscribe na pia uweke bonyeza alama ya kengele, uweke on ili habari zote tunapokuwa tunakuletea basi moja kwa moja utafahamishwa kupitia notification. Na pia tupo katika mitandao mingine ya kijamii, unaweza kutafuta huko kwa jina.